Shirika la Reli Tanzania TRC limesema kichwa kipya cha treni ya umeme chenye nambari za usajili E6800-01 kilichoundwa na kampuni ya Hyundai Rotem Company HRC kimewasili nchini Tanzania kutokea nchini Korea ya Kusini. Mkuu wa kitengo cha uhusiano wa TRC Jamila Mbaruk ameambia AyoTV ya kwamba TRC iliagiza vichwa vipya 17 vya umeme kutokea HRC ya nchini Korea Kusini vyenye nambari za usajili E6800-01 hadi E6800-17 kwa ajili ya reli ya kiwango cha kimataifa SGR, ambapo mfumo wa uendeshaji unaotumika katika kichwa ni nishati ya umeme wenye msongo wa kilovoti 25 na kitakuwa na nguvu ya kilowatt 5000 sawa na nguvu ya 6800 kwa kipimo cha horsepower. Jamila amesema kichwa kitakuwa na uwezo wa mwendokasi wa kilomita 160 kwa saa, kuvuta na kulisha umeme kwenye mabehewa yasiyozidi 14 ya abiria kwa wakati mmoja. Lakini pia TRC inatarajia kufanya majaribio ya kichwa hicho cha treni kitakachotumika katika reli ya kiwango cha kimataifa kati ya Dar es Salaam na Morogoro na baadaye Dar es Salaam hadi Dodoma baada ya kukamilisha ukaguzi wa kichwa na mafunzo ya uendeshaji kwa madereva mapema mwezi Disemba mwaka huu. Sambamba na hilo, mwezi Disemba mwaka huu TRC inatarajia kupokea vichwa vingine vitatu. Mpango wa uletaji vitendea kazi utakuwa ukitekelezwa kwa awamu pindi uundwaji wa vitendea kazi unapokamilika. TRC imeshapokea mabehewa 35 kwa ajili ya uendeshaji wa huduma katika reli ya kiwango cha kimataifa. Kufikia Septemba 2023, mradi wa SGR kutokea Dar es Salaam mpaka Morogoro umefikia asilimia 98.6, lakini Morogoro Makutupora umefikia asilimia 95.41, Makutupora Tabora umefikia asilimia 12.32, Tabora Isaka umefikia asilimia 5.02 na Mwanza Isaka umefikia asilimia 41.95. Mkandarasi kampuni ya CCECC yuko eneo la mradi kwa ajili ya maandalizi ya kuanza utekelezaji wa mradi wa SGR awamu ya pili Tabora Kigoma. Mimi ni Bakari Chijumba na hapa nakupa nafasi ya kutizama mwonekano wa kichwa hiki kipya cha umeme ambacho kimewasili hapa bandari ya Dar es Salaam na ambavyo kinaonekana kwa picha hizi za drone.